Kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni nishati safi na utunzaji wa mazingira inaendana kabisa na yale ambayo Mheshimiwa Rais na wewe mmeyasimamia katika nchi yetu.
Mkutano wa wadau wa elimu kwa umma unaandaliwa na Shirika la Utangazaji Tanzania na hufanyika kila mwaka kwa lengo la kuwajengea uwezo maafisa uhusiano na mawasiliano ili waweze kuwahabarisha wananchi kwa weledi zaidi kuhusu shughuli na miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali.
Jukumu la kuhamasisha utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi ya kupikia ni jukumu kubwa na linahitaji nguvu ya pamoja inayojumuisha vyombo vya habari na wadau wote. Vyombo vya habari ni nyenzo kubwa na muhimu inayochangia kuleta mabadiliko chanya ya kimtazamo, kimfumo na kisera, kwa kuwa elimu na hamasa ni muhimu katika utunzaji endelevu wa mazingira, na sababu yake ni kuwa tabia watu ndiyo kisababishi kikuu cha uharibifu wa mazingira. Hivyo ni muhimu kujenga tabia ya kila mtu kuthamini na kutunza mazingira katika jamii yetu. Na kwa sababu hiyo ninawahimiza waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma mlenge kukuza uelewa na kuhamasisha jamii kushiriki shughuli za uhifadhi na usimamizi wa mazingira, pamoja na kuelimisha umma kuwa uhifadhi wa mazingira ni wajibu wa kila mmoja wetu. Jambo la pili ni umuhimu wa kuzingatia miongozo ya utoaji wa elimu kuhusu matumizi ya nishati safi na utunzaji na uhifadhi wa mazingira ili elimu hiyo iweze kufikia malengo yake. Sasa mambo muhimu ni kuhakikisha ushiriki mpana wa jamii, kujumuisha kipengele cha mafunzo kwa vitendo, lakini pia kushirikisha taaluma zote, kwa mfano afya, maendeleo ya jamii, kilimo, ufugaji na kadhalika. Lakini vile vile ni muhimu kuzingatia matumizi ya teknolojia na mbinu bora za ufundishaji. Jambo la tatu, ninyi waandaaji wa taarifa muhimu kwa umma, kuwakumbusha Watanzania kuhusu umuhimu wa kutunza amani na utulivu katika taifa letu. Ni muhimu kuhakikisha kuwa taarifa za mafanikio makubwa zinawafikia wananchi na ziwafikie kwa usahihi kwa lengo la kuimarisha amani na mshikamano na kudumisha uzalendo miongoni mwa Watanzania. Ni muhimu pia kutoa taarifa kwa wananchi zinazogusa maslahi yao na sio habari zitakazoibua taharuki na migogoro isiyo na tija kwa taifa. Jambo la nne, ni muhimu ninyi wenyewe watayarishaji wa vipindi vya elimu kwa umma mjizatiti kujifunza zaidi na kutoa elimu kwa usahihi kuhusu mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia yanayoendelea duniani, na muwahamasishe Watanzania kuchangamkia teknolojia mbalimbali zinazoibuka ikiwemo matumizi ya akili mnemba, artificial intelligence, roboti na matumizi salama ya mitandao. Hivi sasa ni dhahiri kuwa mitandao ya kijamii imefungua dirisha kubwa la mawasiliano hasa kwa vijana wetu, lakini kuna baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wanatoa taarifa bila kujali utu na heshima ya binadamu wenzetu, na badala yake inatumika kudhalilisha na kuumiza wengine. Kwa hiyo ninawasisitiza watumiaji wa mitandao nchini kwetu kuzingatia maadili ya sekta ya habari, wazingatie sheria pamoja na mila na desturi za Tanzania zinazolinda heshima na utu.